Wakati tunapofanya maadhimisho kama haya kwa viongozi wetu wa daraja mbalimbali, hususan maaskofu au mapadre, lakini pia na watawa wote, ni wakati pia na sisi kama waamini wa Kanisa Katoliki, walei na waamini wote, wa kujiuliza kama katika kushiriki maadhimisho haya na sisi tunajipa fursa ya kutafakari wajibu wetu katika ujenzi wa kanisa, katika ujenzi wa kiimani, katika kushirikiana na mafanikio haya ambayo yanatokea yanatufanya hata siku ya leo tukafurahi na baba askofu wetu. Je, tumetimiza wajibu wetu sawasawa? Kwa sababu mahala pengine tumekuta pengine tumeshindwa kutafsiri vizuri sadaka na majitoleo ya maaskofu, mapadre na watawa wetu. Na ndiyo maana yaliposema maneno hapa, wengi walianzia kushukuru familia, kwa maana ya wazazi, baba na mama waliomzaa padre na baadaye Askofu Lagweni. Kwa kweli wanastahili hongera na wanastahili sifa, kwa sababu waliamua kumtoa Askofu Lagweni wakati huo akiwa padri kama sadaka. Na kwa hivyo familia imemtoa yeye kuwa sadaka na inawatoa mapadri, familia zinawatoa mapadri na watawa wengine kuwa sadaka. Hawarudi tena kuwa watoto wao. Na hao hao wakiwa bado wakingali watoto wanaitwa mababa, na sisi tunaokuwa waamini. Na tunapowaita mababa, maana yake sisi ni watoto wao. Na kwa kuwa wao ni wababa na sisi ni watoto wao, lazima tuna wajibu wa kuwahudumia. Na tunapowahudumia kama wajibu wetu, je, tunafahamu umuhimu na uzito huo, au tunaona ni wajibu wa kawaida tu? Hapa nadhani kuna haja ya kukumbushana. Wakati familia zinatoa sadaka ya watu hawa kuwa watumishi wetu katika kutupeleka kwa Mungu wetu, sisi pia ni vizuri kujitahidi kuwalea mapadri wetu. Mara pengine unamkuta padri anaishi kwa kupambana sana, hana usafiri, gari yake haina tairi, lakini muumini Mkristo anayepita ana gari na matairi mapya, hata yale yaliyochakaa anashindwa kumpa padre. Lakini wakati mwingine mapadri wamekaa mahala ambapo hawana hata nyumba nzuri, hata hiyo pikipiki hawana, wako watu wamejaza bodaboda. Padri anaishi nyumba ambayo haipendezi, haina hata uzio, lakini si mahala pazuri pa kumfanya apate fursa nzuri ya kutafakari utume wake ili atuhudumie sisi. Je, sisi waamini tumekumbuka hilo jambo? Kwa hiyo rai yangu mimi ambaye nimeisema mara kadhaa kwa waamini wenzangu ni kusaidia kuwalea tunaowaita mababa. Tusiitie kuita father, father, baba, baba. Tunawalea wazazi wetu. Wao wametolewa kuwa sadaka kwa ajili ya kutuhudumia sisi. Hawana muda wa kujishughulisha kama tulionao sisi. Hawana njia za vipato kama tulizonazo sisi. Na pengine tunawatizama kikanisa sana na kufikiri ukitoa sadaka yako hapa ndio padre kapata. Padre huyu ni binadamu, anahitaji kula na mahitaji binafsi, anahitaji kuvaa nguo, anahitaji matibabu. Sasa ukijenga kanisa ukafikiri padre yuko salama, hayuko salama. Sema ulimpa ngapi padre? Kujenga kanisa sawa, kutoa sadaka sawa, kutoa zaka sawa, lakini padre umemsaidia kama binadamu kwa sababu ana mahitaji binafsi. Na mapadre wengine ni maskini kutoka kwao kama tulivyo wengine.
Je, tunawaachia familia wawasaidie? Mimi nafahamu ziko familia zina kazi ya kuchangia mapadri watoto wao, wakati waamini tupo. Hata wale wa mishonari waliokuja mwanzo huko kwao walikuwa wanachangiwa na watu maskini, na ndiyo maana walikuja na kuleta injili huku kwetu. Wakienda kwao huko, na hasa sio Katoliki, wengi wanatoka Italy. Siku anayekuja padri, mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, ndio mnapopata maroboto ya mitumba nini, zawadi, pipi hizi, vitu mbalimbali, wakiwa wanachangiwa kutoka kwao. Na wakati mwingine tulipokuwa kidogo tukiwauliza hao mapadri wa mwisho mwisho hao, wanasema hiki nimepewa na mjomba wangu, hiki nimepewa na dada yangu anafanya kazi benki, hiki nimepewa na nani. Tunataka na sisi tunaofanya kazi kwenye mabenki, tunaofanya kazi za biashara, tutoe kwa ajili ya mapadri wetu.